Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya kipindi cha Global Jamii. Kama ilivyo ada, tunakutana na Watanzania wenzetu ili wewe Msamaria mwema, wewe Mtanzania popote pale ulipo uweze kuwashika mkono na waweze kusimama tena. Na hii leo tumepata nafasi ya kumfikia baba yetu Mtanzania mwenzetu Kiwona John ambaye ana tatizo, hali ambayo inapelekea kupitia mazingira magumu sana. Lakini pia licha ya hivyo, kwa sasa kikubwa hasa ambacho anakihitaji ni msaada wa matibabu zaidi. Safari hii imewezeshwa na TOSOF. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Karibu sana. Ni mwenyeji wa wapi mzee wangu?
Ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam.
Kwamba umezaliwa hapa hapa au mkoani?
Nimezaliwa Nairobi, nimekulia sana Tanga, nikaja huku.
Kule Nairobi ndo familia yako ilikuwepo?
Bibi mamangu ndio alikotokea mpaka tukafika huko, leo na mzee wa Kizaramo, ndio mpaka leo tuko hapa.
Sawa. Tatizo kubwa hasa ambalo linakusumbua ni nini hasa? Zungumza na Watanzania wanakutazama sasa hivi.
Ni ngiri, alafu huyu ngiri ananipa tabu sana, busha lile. Maana yake saa nyingine linanikwamisha, hata kazi nashindwa, sina msaada wote wa kunisaidia, mpaka niombeombe. Nikitembea barabarani watu wananizomea, nikitembea nikikaa maskani watu wanisemea ovyo, mpaka naona aibu. Kwa imani yenu mnisaidie.
Hapa unaishi na nani?
Niko peke yangu, mimi naishi peke yangu tu.
Familia yako iko wapi?
Wengine yuko Tanga huko, niko peke yangu hapa.
Una watoto wangapi?
Na watoto wangu wanne
Uko wapi?
wako Tanga huko, wengine wako Kenya huko, lakini niliwaacha wote wako Tanga. Siku ni kupigia simu ndo akaniambia wengine wameenda Tanga huko, wameenda Mombasa. Sasa mimi niko peke yangu, sina mke, mke wangu alikufa, niko peke yangu naishi.
Watoto wako wana msaada gani kwako?
Hawana msaada wote, naweza kuwapigia simu, ukisema ataleta hela waleti. Mpaka mwisho nachokaga hata kuwapigia simu.
Na wao wana familia zao au kuna shughuli tu wameenda kuzifanya?
Familia zao na wengine wanasoma, watoto zao wanasoma, wanafanya biashara zao. Sasa nikiwaambia nifanyeni mahali hawataki. Wewe siku zile wanadai, wakati mwingine nilikuwa nikiwa na hela na wanyima, lakini wamesoma, wamekuwa nini, mama ndo akamwambia msimsaidie yule hakutusaidia sana. Ndio nimewasomesha mimi. Sasa wale wengine wanasemaga yule ndio baba yetu sisi. Kwanza katusomesha, alafu vile vile tuamkataa, lakini tutamsaidia. Ndio nikiwa Tanga pale naweza kwake mimi siri aniwekea hotelini bili, nikaenda kula hotelini kila siku na analipa. Lakini kwake mimi siri kutoka na mama waweza kundilia hata sumu na mko wake yule. Nikaona nikamwambia mimi siri kwako.
Kwani umekuwa na unahisi pengine anaweza kukuwekea sumu?
Kutokana nilikuwa ninakaa naye mamake, alafu tukatengana, akafanya mambo mengi. Sasa anatamani hata asinione.
Ilikuwaje safari ya kutoka Tanga mpaka ukaja huku Mkuranga?
Sasa baba alitaya na kwao ni huku, ndio baada kwa mjini Temeke ndio kaja kanunua shamba hili. Kununua shamba hili ndio tukawa tunaishi naye mpaka amekufa, ndio pale makaburi wako pale wakazikwa, akasema familia tunazikana hapa. Ndio nikaja hapa nikajenga kibanda hiki hapa. Unaona mpaka leo niko hapa
Kwa hiyo tangu ujenge hapa umekuwa ukiishi wewe mwenyewe.
mwenyewe tena, kwa sababu hii tu ndio imesababisha. Lakini kama ningekuwa mzima kama zamani, mimi sikaagi hapa, naachaga nyumba yangu naenda zangu Tanga, nakaa kama miaka miwili mitatu minne mitano, narudi tena hapa.
Kabla ya tatizo hili ambalo linakusumbua sasa hivi, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa navua tu
Unavua samaki.
samaki Tanga mjini.
Wapi? Kwa unavua alafu unauza au ilikuwa?
Tunauza pale pale, tukitoka baharini kuna pelekwa mnadani, wananadisha kama tuko watu watatu, hela tutakaopata tunagawana.
Wakati unafanya shughuli hiyo ya uvuvi, ni tukio gani hasa ambalo uliwahi kukutana nalo hutalisahau kwenye maisha yako?
Nishakutana mengi kwa sababu nishaona baharini watu wanazama na kufa, au sio wengine tunaokoa na kufa, lakini na si Mungu akusaidia hata siku moja hatujawahi kuzama. Basi
Na kazi hiyo ya uvuvi umeifanya kwa muda gani?
nimeanza 70 na ngapi? 75. 75 nikawa mimi nakwenda tunakurudi mpaka 81, 84, yani 80 yote mpaka 90 navua tu. Unaona bana. Mpaka nikaenda chuo kusomea.
Kulingana na kazi hiyo ambayo ulikuwa unaifanya hapo awali, ukisema umepata kiasi kikubwa cha fedha, kilikuwa ni kiasi gani na ni kitu gani ambacho unajivunia ulikifanya cha kimaendeleo hadi leo?
Maendeleo nilifanya mahali nikawa na boti, alafu baadaye boti yenyewe ikazama, sikuwa tena maendeleo mpaka leo. Maana nilikuwa ninavua saa nyingine mtu anachukua 800,000, milioni 2 saa nyingine kama samaki wamekubali. Sasa nikawa nadondoa dondoa kienda baharini mpaka nikanunua boti. Kwa milioni 12.5. Baadaye ndio watu wakapakia vyuma ile wanapeleka zao kimagendo. Mimi niko zangu Muheza ndio wakazama. Mpaka leo boti sijanunua tena kitu chochote. Ndio akanirudisha kama niko maskini. Lakini kama ningekuwa na uwezo, nilikuwa mwenyewe nilikuwa na nguvu, yani kusema kama zamani nishalitoa, nishaenda hata hospitali, lakini sina. Naweza kwenda leo baharini usiku nikiona nateseka, leo siendi. Nimepata 100,000, ujue natumia kama wiki au wiki mbili. Siwezi tena kufanya kazi. Japo akienda kule, nikienda asubuhi na wamevua, nitapewa samaki, nitauza shilingi 2000, 5000, 10,000. Unaona, lakini siwezi kwenda tena bahari. Labda siku nyingine nikiamka vizuri ndio naambia twende zetu baharini, naenda. Lakini nikiwaambia leo mimi sina, najisikia ovyo, hawezi kunichukua.
Ulivyoenda hospitali walikuambiaje?
Waniambia bana ni busha ngi mchanganyiko, lakini sasa nikiangalia yaani sina choma humu, nikamwambia akacheki akaniambia hii ni busha. Kuniambia ile, nikamwambia mimi sina hela, basi paka leo sijarudi tena. Unaona, nikarudi paka leo. Yaani nateseka, kwa jumla nateseka, lakini navumilia hivyo hivyo kwa sababu hamna jinsi. Nitulie tu, nasubika, nikikosa nalala, nikipata nakula, nikikosa basi. Nikipata hata unga kidogo nikipika uji, siku zinakwenda. Ukiisha asubuhi nikimfuata mtu bana, nige sina sijakula, ananipa hela. Na maisha magumu dadangu, usione. Tunaweza ukaa siku mbili siku tatu hujakunywa, unakunywa uji au maji, lakini unavumilia. Na saa nyingine unaweza kuchukua, umepata unga, una mboga, uchukue viembe vile uvichemshe vile na maji kidogo bila mafuta na chumvi, unalia ugali. Maisha yanaenda. Lakini huwezi kujua mambo ya ndani yangu. Najua mimi mwenyewe na chumba changu na maisha yangu.
Kikubwa ambacho unakihitaji sasa hivi ni msaada wa matibabu kuweza kufanyiwa upasuaji, upone, uendelee na shughuli zako.
Ile na shughuli zangu. Kitu kikubwa ndio hicho, nipate matibabu, nipate operation hiyo, Mungu anisaidie. Na sitakufa, Mungu atanisaidia kutokana na mimi na bidii na Mungu alivyopanga nifanye kazi niwe na maendeleo mazuri kama vile watu wengine. Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie msaada huu. Na ugonjwa wangu huu, kila siku nikitembea njiani watu wananing'onga, nikikaa na wakubwa wananizomea, wananisema ovyo, mpaka mwisho wake naona aibu, lakini mwisho wake navumilia, naambia kuna siku Mungu atakuja kunisaidia, itakuja kuisha. Sasa Watanzania wenzangu mliokuwa na imani mnisaidie nipate na mimi niwe kama vile wenye binadamu wengine hana maradhi kama haya, nipate kuhangaika kutafuta riziki kuliko hivi sasa nashindwa hata kazi yote, hata kulima inanishinda. Nikilima kidogo tumeshachoka. Unaona, aliyochukua na 50, aliyokuwa na senti 5, Mungu amsaidie, anisaidie nipate operation, nipate kupona jamani.
Naitwa Salha Habibu, jirani wa mzee Kiwona. Tunamuona mzee wetu hapa mtaani akiteseka kutokana na tatizo lake hilo la busha. Tunamuonea huruma kama majirani, ila uwezo wa kumsaidia hatuna. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kaguswa na tatizo hili, tunaomba amsaidie aweze kufanyiwa operation, tatizo lake liishe.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada, na kama ambavyo nilikujuza hapo awali, hii leo Global Jamii tulikuwa na mzee wetu Mtanzania mwenzetu Kiwona John. Ameweza kuzungumza mengi na changamoto mbalimbali ambazo anazipitia Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri, basi unaweza kumchangia chochote kile kupitia namba ambazo zinapita hapo chini ili aweze kupata msaada zaidi wa kimatibabu. Kipekee ni washukuru sana TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imetuwezesha sisi timu nzima ya Global Jamii kuweza kumfikia Mtanzania mwenzetu huyu. Wao wanapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram wanatumia @TOSOF, lakini website pamoja na Facebook, lakini pia wana namba zao za simu kama una shida, changamoto mbalimbali, chochote kile ambacho kina kukabili, jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kuwasaidia Watanzania wenzetu. Basi unaweza kuwatafuta moja kwa moja kupitia namba ambayo iko hapo chini, lakini pia usisite kuwatafuta kupitia hiyo mitandao yao ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Nikushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.